Namna gani utafaidika kutokana na ubunifu wako. Mimi naamini ni dhana mpya kwenye nchi zetu, na kama mnavyofahamu sheria ya kwanza nchini kuja kusimamia masuala ya haki miliki na haki shiriki, kuna copyright na neighboring rights. Sheria ya kwanza nchini ilikuja mwaka 99, na ninayo furaha pia kusema miaka miwili au mitatu tangu sheria hii itungwe, mimi mwenyewe nilibahatika kuwa mwanafunzi wa darasa la sheria za haki miliki na nikifundishwa na gwiji muhimu mkubwa kwenye nchi yetu, Profesa Issa Shivji. Kwa na mimi nimepita pita kwenye hizi sheria nazielewa. Ambacho ningetamani semina hii na semina nyingi zijazo zitusaidie ni Watanzania wengi zaidi kuelewa haki zao. Watanzania wanabuni vitu vingi sana, lakini hawaelewi wanaweza kuvilinda vipi kisheria na wanaweza kunufaika vipi kiuchumi kutokana na huo ubunifu. Kwa hiyo ni furaha sana mimi leo kuwa hapa tena miaka takriban 20 tangu nitoke kwenye darasa la sheria za haki miliki, na nakumbuka ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama sio ukumbi wa, kama sio Yombo sikuwa nasomea kule, na nafikiri ni Art Theater 2 au 1 tulikuwa tunasoma hizi sheria nikiwa kijana tu, kunaandika huku nasoma chuo, lakini leo nakutana na hili jambo likiwa kwenye practical world, kwenye real world, na huenda hata hotuba yangu hii inahitaji hakimiliki, si ndio? Ili watakaoitumia waweze kunilipa kwa sababu ni ubunifu. Nafikiri tutaelimishwa zaidi kwa sababu mimi ni miaka 20 tangu nitoke kwenye darasa, huenda sheria zimeendelea, zimeboreshwa. Lakini msisitizo wangu hapa ni kwamba hakimiliki inamgusa kila mtu, iwe wanahabari, iwe mkulima, iwe mtu wa kiwandani, kwa sababu inagusa namna ya kulinda ubunifu. Na kwa wenzetu kwenye nchi zilizoendelea, hii imekuwa ni sehemu kubwa sana ya kipato na sehemu kubwa sana ya kuboresha maisha ya watu, lakini hakimiliki imekuwa ni sehemu kubwa sana ya kuongeza chachu ya watu kuendelea kubuni. Unajua, kwenye kufaidika pale kunaongeza ushindani. Watu wakinufaika na kazi zao na ubunifu wao, maana yake watabuni zaidi. Lakini pia wako ambao wanabuni zaidi lakini hawanufaiki. Na kwa mfano wa Tanzania, mimi naamini tunabuni vitu vingi sana kwa siku. Uongo kweli? Yaani ukimwangalia tu Mtanzania kwenye maisha yake kwa siku, kuna vitu vingi sana anabuni. Na kuna mshikaji wangu mmoja akiamka tu anamwambia nasubiri bahari ikauke niende Ulaya. Huyo kashabuni kitu. Lakini sasa bahari ndo nasubiri ikauke aende Ulaya. Sasa huo ubunifu sijui mtatujibu baadaye COSOTA kwamba ubunifu wa namna hiyo unalipa, si ndio? Kuna Watanzania yani akiamka tu anamwambia mwaka huu si ndio 2022. Huu ndo mwaka wangu sasa. Lazima nijenge gorofa, ninunue Range Rover, alafu niwe na kampuni kama 6 hivi nisajili. Si ndio? Mwezi wa 3 hajaenda hata BRELA. Huo ni ubunifu au sio ubunifu? Kwa hiyo kwa ujumla mimi nikitathmini naona Tanzania ni wabunifu sana. Tunabuni vitu vingi, lakini swali leo na vyombo vya habari muelimike, je, kila wazo ni ubunifu? Na kila ubunifu ni wazo? Na je, kila wazo au kila ubunifu unapaswa kusajiliwa, kuwa protected kwenye sheria? Na kama unaweza kuwa protected, ni nini manufaa yake? Manake kule sisi tulisoma kuna economic and moral rights kwenye mambo ya copyrights. Unaweza ukalindiwa tu kazi yako kwamba watu wasiitumie, wasiichafue. Huwezi kuchukua tu logo ya DSTV kule kwetu. Mimi Hale Mwakinyuke, si mnakujua Hale Mwakinyuke? Kule kwetu nikachukua tu logo ya DSTV nikaanza kuitumia kwenye masuala yangu mengine. Ile pale ni moral rights ya hiyo logo. Lakini kuna wakati nikiitumia ile DSTV watapaswa kunufaika kibiashara. Sasa swali langu kwa COSOTA na wote watoa mada leo, mwajibie wahariri wenzangu, ni kila wazo, ni kila ubunifu unapaswa kulindwa kisheria? Na ukilindwa kisheria ni katika hatua gani unalindwa, kwa maana ya kutochafuliwa, kutotumika vibaya, lakini wakati gani unapaswa upate shekeli, ili hata huyo mshikaji wangu ambaye anasubiri bahari ikauke naye tuone.
Siku ikikauka naye ananufaika vipi? Kwa hiyo nimewashukuru, lakini nimetoa kidogo wito kwenye namna ya kuendeleza kutoa elimu kwenye eneo hili la hakimiliki, Watanzania wengi wanufaike. Lakini kama alivyosema mtendaji, kwenye mwaka mmoja huu serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan imetimiza wajibu wake kwenye kuendelea kuboresha mazingira mbalimbali ya kusaidia Watanzania kunufaika. Sisi upande wa COSOTA tunadili na eneo sana la copyrights, lakini dhana nzima ya intellectual property, namna akili na ubunifu wako unavyolindwa imegawanyika. Kuna mambo ya patent huko, watu wa masuala ya science na ugunduzi wanaendelea nayo, watu wanalindwa kazi zao wakigundua mitambo, lakini vile vile kuna maeneo mengine yanahusu trademarks, mambo ya alama za biashara. Serikali yetu imetimiza wajibu wake na Watanzania mbalimbali wanalindwa. Sisi huku mtatusikia sana kwenye copyright, wasanii kwa mawanda yao kama alivyosema rais wa filamu, wa sanaa nyingine za muziki, ndio utasikia kelele sana, lakini copyright ni pana, hata kazi za habari zinapaswa kulindwa. Nafikiri sheria bado inasema hivyo. Broadcast news, huwezi tu kuchukua habari ya TV fulani ukairusha TV nyingine, huja credit au hakuna makubaliano. Kwa hiyo leo pia ndugu zangu wa habari, mtulie, mna haki zenu. Msije ukashangaa kwenye mirabaha Zen C, enzi hizo wanaitwa Zen C, siku hizi ni Zena Chande. Unaweza ukashangaa dadangu Sofia pale, una haki yako kwenye story ulizoandika, unashangaa tu blog imechukua, watu online wamechukua, haki zako ni zipi? Kwa hiyo mimi naamini leo pia mtajifunza mawanda mbalimbali, na huenda wengi tulikuwa tunakosa hizo haki, na serikali imetimiza wajibu wake kama nilivyosema. Mwaka mmoja uliopita mtendaji amegusia, COSOTA ilikuwa katika hali fulani ambayo leo tusingekutana hapa. Mwaka mmoja uliopita, upande wetu sisi tumetimiza na tutaendelea kutimiza wajibu wetu. Serikali imeongeza fedha za kusimamia, za usimamizi na uendeshaji wa masuala ya taasisi yetu ya COSOTA. Mwenyewe hakuzitaja, kwa hiyo nisije nikazitaja ikawa breaking news, lakini sisi tumeweka fedha pale waweze kujiendesha, wakusanye fedha, wanaopaswa kupata fedha zao wapate. Kwenye mwaka mmoja huu, kama alivyosema mtendaji mkuu, COSOTA ilikuwa Wizara ya Viwanda, na kwa kweli walikuwa viwandani. Hata ofisi yao ilikuwa kule viwandani kule, si wapi kule external, kona ya kwanza, kona ya pili, kona ya tatu. Lakini siku hizi nimemsikia juzi mtendaji alikuwa sijui ni kipindi gani cha TV, nikastuka, akasema bwana, ukiwa na maswali kuhusu COSOTA uje, tuko Posta siku hizi ofisi zetu. Sasa sio watu wa mjini hapa tuliosoma soma Azania hapo na wapi, Posta tunajua ni mitaa hii hapa. Kwa kumbe Kivukoni kule nako ni Posta. Ndio nikajifunza juzi kwamba Posta kumbe ni Posta mpya. Maana najua kuna Posta mpya na Posta ya zamani. Sasa kumbe Kivukoni kule kama unaenda Kigamboni, mitaa yote ile kule kumbe ni Posta. Kwa ufupi leo COSOTA iko Posta. Umeelewa bwana? Kutoka viwandani kuja Posta. Ni maendeleo makubwa na mageuzi, ni vitu vya muhimu sana. Accessibility kwenye utoaji wa huduma ni muhimu, na serikali tuliwatafutia, na pale Posta walipo sasa sio kwamba wako Posta. Nafikiri la muhimu zaidi tumeweka kama one stop center ya taasisi zetu zote zinazodili na sanaa. Kwa hiyo pale Posta walipo leo iko BASATA, iko COSOTA, iko bodi ya filamu na mfuko wa wasanii unaokuja kusaidia sanaa na miradi mbalimbali kwenye utamaduni nao, na wanaanza kikao chao kesho, kesho kutwa wana kikao cha bodi cha kwanza, nao tumeuweka pale pale. Kwa hiyo ni one stop center ya kuwahudumia wadau wa sanaa kutoka viwandani hadi kwenda maeneo ya Posta. Umenielewa bwana? Lakini ndani ya mwaka mmoja huu, ndio maana of course baadaye nitatoa mada huko kuhusu masuala ya kuupiga mwingi kwenye michezo. Mtakao kuwa nasi mtasikiliza zaidi. Kwenye mwaka mmoja huu wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia madarakani, kuna misingi ameiweka, kuna rinta ameiweka, kuna paa ameliweka, lakini ipo siku kuna maeneo tushaingia kidogo kwenye chumba, Kuna maeneo mengine tunamalizia mapaa ya kujenga misingi. Kwenye mwaka mmoja huu mtakubaliana na mimi kwamba dhana ya mirabaha, mirahaba, wengine waita mirahaba, wengine mirabaha. Hivi Kiswahili sanifu ni kipi mtakita? Mlikaa nao mirabaha. Okay? Mirabaha. Dhana ya mirabaha nafikiri imeeleweka hivi karibuni, si ndio? Ndio anasema hapa jamaa ika trend, kwa sababu ni karibu miaka 4 5 kwanza hapajawahi kutokea ikatolewa pesa yoyote kwa wadau wa sekta bunifu, lakini ni miaka mingi sana, na nilikuwa na mchallenge mtendaji mkuu hapa, mimi sidhani kama Tanzania tushai kutoa mirabaha. Tulikuwa tunatoa mgao, yani kulikuwa kuna dhana ya mgao kwamba inapatikana shilingi milioni 20, kila aliyejiandikisha COSOTA anagaiwa. Sasa mimi nilitaka niingie studio faster. Mgeni rasmi nilitaka lakini niingie studio faster, kwamba naenda kupiga nyimbo zangu tu 4 5 6, yo yo what's up man, nini nini, Dr. nini, Dr. Abbas kafanya nini nini, sijui nini nini, nimepanda juu nikashuka sijui nini, nimepiga piga hip hop pale, naenda kusajili COSOTA, nasubiri mgao. Ndivyo ilivyokuwa huko nyuma. Sheria sivyo inavyosema, na mimi nisaidie pia kutoa elimu. Mirabaha sio mauzo ya kazi zako. COSOTA haiuzi kazi za wasanii, haiuzi kazi za wabunifu. Mirabaha ni pale ambapo kazi zako zimetumika kwa matumizi zaidi ya mauzo direct, zikatumika kiuchumi. Mtu kachukua wimbo wako wa mziki akaingiza kwenye filamu akatumia kama soundtrack. Pale ndipo tunapokukusanyia haki yako upewe. Mirabaha ingawa ilikuwa ina resistance, sasa hivi nafikiri tunaelewana. Hata redio inapopiga mziki wa msanii, hata redio inapochukua mziki, wengine wanasema tuna promote. Sawa, tunakushukuru una promote, lakini hakuna redio, hakuna TV itakaa saa 24 bila mziki. Yani kidogo lazima kimziki. Kwa hiyo pale kuna namna dunia nzima, namna ambavyo wanachangiana ili kulinda pia ubunifu wa mwenzio wa mziki, aendelee kubuni, atoe nyimbo, na wewe radio au TV uendelee kupiga. Sasa haya mambo nafikiri semina kama hizi ni muhimu sana. Mheshimiwa Rais aliamua tuanze kutoa mirabaha, na mirabaha kwa mara ya kwanza sasa baada ya miaka 4, na huenda ukiacha hiyo dhana ya nyuma huko, maana dhana ya mgao sasa ndio ilikuwa inaleta ile, kuna wasanii wakasusa mpaka mirabaha yenyewe. Yaani mtu anakuta ana shilingi 6,500. Bingwa kabisa unaomjua wewe ana 6,500. Kutoka hiyo sehemu tu kuja posta shilingi 10,500. Alafu unaenda kuchukua 6,500. Kuna msanii mmoja bingwa sana yani yeye ndo kapambana yani kwenye hiyo mgao enzi hizo. Kapambana yani kwenye mgao, yani yeye ndo bingwa. Ana 12,636. Enzi za mgao. Kwa hiyo mageuzi haya, wanahabari mtusaidie pia, na nitakuja kueleza wajibu wenu ninapohitimisha. Mtusaidie kuelewa kwenye mgao au hiyo sasa mrabaha wenyewe wa juzi. Msanii wa kwanza alikuwa na milioni 8. Msanii mwingine ana milioni 7. Msanii mwingine ana milioni 5, na mle katikati pale, kwa sababu nafikiri juzi mlitaja wale watatu wa mwanzo, mle ndani kuna milioni 4, 5, 2 za kutosha. Na mimi nakuhakikishieni, nilikuwa mimi nachungulia kidogo, vijana wengi wameenda kuchukua mpunga wao kimya kimya, alafu akija kwenye mic huku, mwanangu, hii hata sijaelewa mrabaha ukoje, lakini ana milioni 2 mfukoni. Hiyo ndio bongo, ndio ubunifu. Huo ndio ubunifu. Kwa hiyo tuendelee tu kubuni, ndio ubunifu. Yaani sielewi kabisa mirabaha imekaaje. Kashaika mpunga hapo, yuko fresh, anakula kona. Kwa hiyo COSOTA, that calls for kuendelea kuelimishana, na sisi tumeamua serikali kila baada ya miezi 6 hatutakaa na fedha ya watu. Kila baada ya miezi 6 tutatoa hiyo mirabaha tena kwa chochote ambacho tumekusanya. Maanake sasa hapa pia nitoe wito kwa wabunifu mbalimbali kwamba sisi yani tunakusanya hela kama zimetumika hizo kazi zenu. Kwa hiyo mnapozalisha kazi bora, mnavyozisambaza, mnavyozidi na nyinyi kupush zitumike, ndivyo sisi kwenye system zetu tutaona zinavyogenerate mapato zaidi, then tunatumia mifumo ya kisasa kwenye kugawa. Kwa hiyo kwa wale wabunifu, iwe wana wasanii, iwe wanahabari, waendelee kuzalisha kazi bora, wazisambaze ziweze kupigwa, kuchezwa, kama ni kwenye maredio, ni kwenye TV na maeneo mengine ambayo ni ya public communication, tuweze kuwakusanyia. Kwa hiyo mrabaha, Mwenyezi Mungu akijali ya ujao, kama kila kitu kitakwenda sawa, ni mwezi wa 7, kwa sababu tuligawa mwezi wa kwanza, kwa hiyo huenda wa 7 wa 8 hivi. Wale washikaji zangu wa mwanangu sielewi kabisa mirabaha, kumbe mfukoni ana milioni 3, tutawasikia tena. Lakini nikiamini safari hii uelewa utakuwa umeongezeka. Lakini mirabaha, nirudie tena, haitengenezwi na serikali. Ni ninyi wenyewe wabunifu. Kwanza mbuni, mtengeneze hizo kazi, ziingie sokoni, zichezwe au zitumike kibiashara, then sisi tutawakusanyia. Lakini mafanikio mengine ningependa kuyasema, wako wasanii mmoja mmoja, acha hii mirabaha ya jumla, ambao kazi zao zimetumika kwa mikataba ya yeye na taasisi au kampuni fulani. Kuna wasanii wamepata hela nyingi sana, mtu anapata mpaka milioni 50, kuna watu wanapata mpaka milioni 100, kuna watu wanapata mpaka milioni 200. Kwa hiyo leo tunapokutana hapa, nisisitize, tunakutana kwenye eneo ambalo unaweza kutamka tu neno COSOTA, lakini tunatamka uchumi mkubwa sana kwenye jamii yetu na kwa wenzetu huko duniani, kwa sababu kisheria mirabaha ina survive kwa muda mrefu. Kuna wasanii na wabunifu wakubwa duniani leo tunawaona wametulia, hawana kazi mpya, hawana kitu kipya, wanaendelea kunufaika na kazi zao za zamani. Kwa hiyo ni shime kwa Watanzania wenzangu, tuendelee kubuni.